Familia ya bilionea Erasto Msuya aliyeuawa mwaka 2013 iko katika mzozo wa mgawanyo wa mali alizoziacha. Watoto na ndugu wa marehemu bado wanazozana kuhusu mali hizi na tayari mkuu wa wilaya wa Arumeru ameingilia kati kutaka kusuluhisha. Suala hili limeibua mjadala kuhusu wosia, na kwa kutambua hilo, Mwananchi Digital iliamua kuongea na watu mbalimbali kujua ufahamu wao kuhusu wosia na kama wosia unaweza kuwa suluhisho ya migogoro ya familia kuhusu mirathi.
Wosia ni mimi mzazi nakuwa na watoto, lakini nakuwa na mali fulani, weza kama ni nyumba au chochote kile, ni mali niliyochuma mimi. Kwa hiyo nawaachia wosia wanangu, kama mimi Mungu akiniita, basi nyinyi mali mtaitumia.
Unahisi ni muhimu kuandika wosia?
Ni muhimu kuandika wosia kwa sababu kuepusha migogoro baada ya mimi kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inabidi wanangu wafuate ule wosia niliowaachia mimi ili kuepuka migogoro.
Wewe umeandika wosia?
Mimi nishaandika wosia.
Kwa mimi ninavyoelewa, wosia ni maneno ambayo anatoa mtu ambaye, yani iko hivi, wosia ni kitu ambacho anapewa mtu maagizo, yani maelezo. Kama ni mtu, inategemeana mtu mwenyewe anayetoa wosia, huenda ni mgonjwa, anampa wosia mwanaye ama familia yake kwa vitu, yani hivyo, yani kwa mimi ninavyoelewa.
Unahisi wosia inasaidia kutatua migogoro pale mtu atakapofariki?
Si sana, inategemeana na familia yenyewe, kwa sababu kuna familia zingine ni waelewa na familia zingine si waelewa.
Unasaidia sana, unasaidia sana kwa sababu baadhi ya watoto unakuwa nao, kuna wengine wana akili, kuna wengine hawana akili. Kwa hiyo unasaidia sana wasia, kwa sababu itasaidia mbele ya safari. Ukifa watoto wakishapata wasia ule, baadhi ya wanandugu wanafuata wasia wa mzazi.
Wewe umeshaandika wosia?
Mimi nimeshaandika wasia wa nyumba.
Kwangu usia, kumsia mtu, yani kumjulisha wazazi au watoto wale wako, unahusia, jamani, kuna jambo kadha kadha kadha, yani kutambua, yatambue usia huu una maana gani. Maanake usia uko maana, sio usia hivi hivi tu. Ule usia unamuhusia mtu, unamueleza yajue hili lo, kweli hili jambo alilonieleza yule bwana ndio hili litanipata leo. Ndio unasaidia sana kwa shauri ya nini? Utakumbuka ngao kaondoka yule mbele ya haki, lakini yale maneno yamekuingia kichwani, lazima utakumbuka. Sasa hivi mbona mimi namkumbuka Sheikh Idrisa na imekufa 53.
Unawashauri nini ambao baada ya kufariki hawapati wosia, wanaleta migogoro kwenye familia?
Mimi nashauri, kwa shauri yangu mimi ninaona wangeafuata yale aliyoambia usia ule. Manake yale usia ukiufuata hata migogoro inakuwa hakuna. Lakini kama usia hukuyafuata migogoro ipo. Manake sasa hivi kila mtu ana akili yake, sio ile zamani tunafuata wazazi wetu.
Vile vile tulikuwa na mwanasheria ambaye ameongelea juu ya umuhimu wa kuwa na wosia, naye alikuwa na haya ya kusema.
Ni vyema kwanza tukaanza kujua wosia ni nini. Wosia ni kauli inayotolewa na mtu katika uhai wake na kwa hiari yake kuonyesha nia yake na jinsi gani angependa mali zake zigawanywe baada ya kufa kwake. Lakini vile vile kwenye huo wosia anaweza kuelezea ni namna gani angependa mwili wake uwe disposed of, kwa maana ya kwamba namna gani angependa azikwe, pahala gani angependa azikwe pia. Kuna aina mbili ya wosia. Kuna wosia wa maandishi, lakini vile vile kuna wosia wa mdomo. Wosia wa maandishi, huu ni wosia unaotolewa kwa njia ya maandishi na mtu anayejua kusoma na kuandika. Na katika wosia huu mashahidi wanaotakiwa ni wawili. Lakini katika wosia wa maandishi vile vile unatakiwa uandikwe na kalamu ya wino usiofutika, lakini vile vile inaweza ikapigwa chapa. Hii ni kutokana na kwamba kuepusha kubadilika kwa haya maneno au vile vile kusema kwamba mtu yoyote kuweza kutempa Kwa maana ya kufuta na kuweza kuandika kile chochote ambacho angependa kuandika. Lakini vile vile kuna wosia wa mdomo. Wosia wa mdomo huu ni wosia unaotolewa kwa njia ya kauli, kwa maana kwa njia ya mdomo na si maandishi. Na wosia huu unatolewa kwa mtu ambaye mara nyingi hawezi kuandika wala kusoma. Na katika wosia wa mdomo, kutokana na jinsi ambavyo ulivyo, idadi yake ya mashahidi inakuwa kubwa kidogo. Kwa hiyo mashahidi wanaotakiwa katika wosia wa mdomo ni mashahidi wanne, na katika hao wanne wawili ni lazima watokee kwenye koo ya huyo mtoa wosia. Sasa nini ni faida za wosia? Kwanza kabisa, mtoa wosia anakuwa huru kufanya mgao wa mali zake kwa kadri vile anavyotaka. Lakini faida ya pili kwamba mtoa wosia hupata nafasi ya kumteua, kwa maana ya kumchagua msimamizi wa mirathi anayemtaka. Lakini vile vile kuna faida ya tatu, wosia unaepusha ugomvi baina ya wanandugu. Lakini vile vile faida nyingine ya wosia ni kwamba ndio inakuwa ni kama chombo chenye uhakika kuwa mali inaenda kwa warithi walengwa. Kwa maana kama mimi nilikusudia watu fulani ndio warithi mali zangu, basi itakwenda kwa wao wao. Kwa maana usipoacha wosia inaweza isiende kwa hao ambao uliwalenga wao wewe warithi wako. Sasa nani anaweza kutoa wosia? Kimsingi wosia unaweza ukatolewa na mtu yoyote ambaye amezidi umri wa miaka 18, kwa maana ya kwamba miaka 18 na kuendelea juu, basi huyu mtu ana qualify kutoa wosia. Sifa za wosia sasa. Wosia wenyewe unatakiwa uwe na sifa gani? Kwanza kabisa, mwandishi awe na umri wa miaka 18 na kuendelea kama ambavyo tumesema. Lakini pili, mwandishi lazima awe na akili timamu. Mwandishi asiwe kichaa, kwa maana ya kwamba kipindi hicho anaandika asiwe akili zake zimemruka. Kwa hiyo we expect kwamba mtu ambaye alikuwa timamu basi anachoweza kukisema au anachoweza kukiandika basi kinakuwa kina make sense au kinakuwa kina mashiko. Lakini tatu, wosia lazima uandikwe na wino au upigwe chapa, kwa maana ya wosia wa maandishi ule ni lazima uandikwe na kwa wino, lakini vile vile unaweza ukapigwa chapa, kwa maana ya kwamba kuepusha zile tampering na hiyo document au kuepusha yale ambayo watu wanaweza wakayafanyia editing. Lakini sifa ya nne, wosia lazima umtaje msimamizi, lazima umtaje msimamizi wa mirathi husika. Na sifa ya tano ni lazima utaje bayana ni nani warithi, kwa maana kwamba warithi lazima watajwe kwenye huo wosia. Lakini sita, uwe na tarehe na sahihi, kwa maana ya kwamba ni lini uliandikwa, na vile vile na sahihi ya mtoa wosia. Namba saba, lazima tunasema kwamba wosia lazima uwe na mashahidi, kwamba huyu mtu kweli aliandika huo wosia, huyu mtu alisema huo wosia. Kwa hiyo lazima kuwe na mashahidi. Lakini kuna sifa ya nane, tunaweza tukasema warithi hawatakiwi kuwa mashahidi. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatengua wosia ni kwamba wale warithi, kwa maana wale wanufaika beneficiaries, kuwa ni sehemu ya ushahidi wa huo wosia. Kwa hiyo moja kati ya sifa ambazo zinakataza ni kwamba wanufaika kuwa mashahidi. Lakini sifa ya tisa ni kwamba wosia ni siri. Kwa hiyo uhalali wake utakuja wakati wa kifo cha mhusika. Kwa hiyo kama mimi ninatoa wosia au mimi naandika wosia, basi wosia wangu uta make sense au uhalali wake utakuja kipindi ambacho mimi nakuwa nimetangulia mbele yake. Huwezi kusema wosia kama kipindi ambacho mtu yuko hai bado. Kwa hiyo tukiangalia hivyo tunaweza tukasema labda tunaweza tukaangalia sababu gani labda zinaweza zikatokea vile vile kwa nini mtu wa wosia akamnyima mtu ambaye anaonekana ni stahiki. Kuna sababu kadhaa kwamba inawezekana huyo mtu labda alishiriki Tendo la ndoa na mke au mume wa mtoa wosia. Kwa hiyo huyo mtu anaweza akamnyima wosia. Lakini vile vile kama hakumjali kipindi cha ugonjwa wake, huyo mtu anaweza akanyimwa wosia, anaweza akanyimwa kurithi. Lakini vile vile kama labda alijaribu kumuua, kwa vyote vinaweza vikasababisha mtoa wosia kumnyima mrithi huo urithi wake. Lakini kikubwa na cha mwisho ni kwamba je, ni wapi tunaweza tukahifadhi huo wosia? Wosia unaweza ukahifadhiwa kwenye nyumba za ibada kwa maana ya kanisani au msikitini. Unaweza ukahifadhiwa katika ofisi za RITA kwa maana ya msajili wa vizazi na vifo. Lakini vile vile inaweza ikahifadhiwa katika kampuni ya mawakili, inaweza ikahifadhiwa benki, inaweza ikahifadhiwa mahakamani au sehemu nyingine yote ile ambayo inaweza ika maintain ule usiri, kwa maana kwamba wosia ni kitu cha siri. Kwa hiyo tunategemea sehemu yote ambayo inahifadhiwa basi kuwe kuna usiri wa hali ya juu.
Bilionea Erasto Msuya alifariki Agosti 7, 2013 kwa kupigwa risasi katika eneo la Mijohoroni wilayani Hai mkoani Kilimanjaro akiwa kwenye biashara ya kuuza madini ya Tanzanite. Kati ya mali alizoziacha ni pamoja na nyumba 5 za kifahari, hoteli ya SG Resort, migodi ya madini pamoja na magari kadhaa.
Subscribe MCL Digital.